Ndoa wamenyamaza kimya kama hawapo hivi. Lazima turudi pale pale. Wanawake, kaeni kwenye nafasi yenu. Imeandikwa wanawake watiini waume zenu. Mbona mmenyamaza? Semeni amen. Nilikuwa nafundisha sehemu fulani nikasema kama hii point ya namba moja hamtaki, nafunika Biblia naondoka. Msiniletee uchwala hapo, tusizinguane. Kama hii namba moja wanawake watiini waume zenu mnaikataa, nafunika Biblia tunaondoka. Kwa sababu kila siku tunaongea hayo hayo. Wananiangalia, wana hasira, wanafanya nini? Semeni amina basi nisikie. Ina maana nyinyi wote hamtii waume zenu. Kama mnatii mpige vigelegele. Mkifanya hivyo wenzenu sasa ameamua kwenda kutafuta lenye sura kama matuta ya viazi. Na wanasema hivi, moja ya mambo wanapenda kuishi nao wanaume, wanasema ni watii sana. Wanafanya kabisa, ndio mume wangu. We kama sio mtii mtaishi wote, litakukaba usiku. Lazima wewe mwanaume anayeolewa na mwanamke awe mpole, mtaratibu sana. Vinginevyo mwanaume akiangalia tu kwamba lina ngumi zito atasogea. Manake kama mlenda hivi, linakubali tu. Wanawake, rudini kwenye wajibu wenu ili ndoa ziwe na mvuto. Wanaoangalia wapende ndoa zile zilizoagizwa na Mungu. Lakini wanaume, rudini kwenye wajibu wenu. Nimewaambia hadithi moja hapa asubuhi. Hadithi moja asubuhi ambayo nimeizungumza mbaya kweli kweli. Mwanaume alikuwa anamuacha mke wake, anaondoka tu. Muda mrefu anaondoka. Mwanamke ni mwenye heshima yake, akawa anaita wanaume wanawake kwenye nyumba yake. Sasa vijana fulani walikuwa wanafanya kazi kwenye ile nyumba. Sasa wanashangaa, mbona huyu mama asubuhi kabla ya kwenda kazini kuna watu wanaingia, kuna wadada wanaingia huko ndani. Kumbe wale wanaoingia tofauti ndio waume zake. Sasa siku moja kanyata aone nini kinafanyika. Anakuta yule mama yuko na wale wadada mmoja wapo. Anapiga kelele huko, unafikiri kuna mwanaume yuko ndani. Mnaelewa kelele za ndoa. Anayempigisha kelele ni mwanamke mwenzie. Anatenda matendo ya kiume pale. Mama mpaka analainika kabisa. Akimaliza naoga, anaenda kazini kachangamka. Huyu mwanaume anasema, unajua majukumu, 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 majukumu. Majukumu. Watakuolewa na wake wenzako. Naongea hapa lazima niongee. Bibi si niongee, Bibi Paulo, niongee nisiongee? Wewe mchungaji Paulina, niongee nisiongee? Anasema ongea baba. Hata kama funika macho, funika macho, mimi niko kazini hapa. Kwa hiyo wanandoa hawa wapo wapo tu, wapo wapo tu, wapo wapo tu. Mwanamke lipo lipo tu na mwanaume yupo yupo tu. Kile ambacho Biblia ilikikusudia kuwepo kwenye ndoa hakipo. Kwa sababu haya ni zaidi ya mahangaiko, ni uchwala wa ajabu sana huu. Umeingiaje? Umeingiaje? Narudia tena, wanandoa turudi kwenye maagano yetu. Narudia, wanandoa turudi kwenye maagano yetu. Acha za kuleta leta wewe mwanamke. Na wewe mwanaume acha za kuleta leta. Timiza wajibu wako. Tatu. Jambo la tatu. Kanisa lazima likatae uchafu. Tito 2:11. Hapa sasa tunaenda eneo lingine. Tumesema wanandoa wanasababisha, lakini kwingine ni tamaa tu zilizopindukia. Ni tamaa zilizopindukia, zilizopita kiwango kinachotakiwa. Na niwaeleze moja ya kanisa, kwa nini kanisa inaitwa mshindi. Miongoni mwa maeneo ambayo kanisa linatakiwa kushinda ni pamoja na kushinda tamaa. Sema amen. Amen. Ni pamoja na kushinda nini? Tamaa. Kila mtu ana tamaa, akisha baadaye tu akivunja ungo ana tamaa. Asiki zipo. Lakini kinachotokea sasa ni jinsi ya kucontrol tamaa zako, jinsi ya kuuweza mwili wako. Kwa sababu mwingine ni utamaa tu. Yaani ni tamaa inayopitiliza. Leo tuna vijana sio wavumilivu kabisa. Miaka 18 tu ana heka heka za ajabu. 20 tu ana Heka za ajabu. Lakini pia tuna wanawake hawatosheki na waume zao, na tuna wanaume hawatosheki. Ni tamaa zilizozidi. Niliwaambia asubuhi, hata tunapozungumza kwamba mwanamke avae nguo za heshima, tunataka kanisa lipate heshima. Lakini hatuna maana mwanamke akivaa asipovaa nguo za heshima ndio utakuwa unaangalia kila wakati, unaangalia na mwanamke tu akipita tu hivi umeisha. Kwani wewe beberu? Lazima uwe na limiti ya kujilimiti kwamba hiki naweza, hiki siwezi. Kanisa liko na ukimya sana. Leo nahubiri kwa upako mwingi au ndio nahubiri mnanijua? Kuna watu wako na utulivu sana. Jamani, amina. Lazima ujielewe. Na hii ndio inayotuletea leo tabu. Ukiona umekutwa tu sehemu na fulani alikuwa anamwangalia, mimi nawaangaliaga nyinyi. Yaani nawaangalia tu. Mnamfanya mtu aitwe Samsoni, maana Samsoni alikuwa na tabia, alikuwa haoni wanaume, anaona wanawake tu. Akateremka Timna akaona mwanamke huko. Kaangalia kote kama Samsoni aliwahi kuona wanaume, alikuwa anaona wanawake tu. Sasa sisi tunaona kama tunaona kila wakati tunawaza mawazo ya ngono ngono tu, ngono ngono tu. Asubuhi niliwaambia kuna mtu alinifuata kwenye hii mitandao, kwenye messenger alinifuata. Akanitumia ujumbe akasema kuna maagizo nataka kukupa. Kuna mtu nilikuwa tunashughulika naye lipa namba wiki iliyopita. Baada ya kushughulika naye kumekuwa na kuna shida sana kwenye simu yangu kwa habari ya namba zisizoeleweka nyingi. Lakini nimejua kuna watu wanatafuta namna ya kuiba. Sasa ni yule akawa huyo mwingine tu. Aliposema hii namba na kufuata WhatsApp, sijui hata namba yangu WhatsApp anipataje. Dakika 3 tu amesharusha picha kwenye WhatsApp kama 7 hivi. Huyo ni mdada, unajua wadada ana mzigo. Amerusha pale, mwingine amefanya hivi, mwingine amefanya hivi. Yaani yeye aliporusha, anaona mimi nikiangalia na kwamba nikamwambia wewe mshamba sio mimi tena, mimi hapa ndio unanichefua kabisa. Unanichefua kabisa. Nikaangalia, maana macho hayakatai kuangalia, unaangalia. Picha namba moja nikaangalia. Ya pili nikaangalia. Na ninapoangalia nilikuwa na vitu za vinoti. Wakati naanza kwa picha nne tofauti. Inaanza kwa picha nne tofauti, wewe unafikiri ni yule yule, kumbe iko tofauti. Kwani ulipita muda mrefu? Ehe, niambie kaka, unapatikana wapi? Mimi niko Kimara. Anataka akanimale. Hakukawia kidogo tu, naomba mchana huu sijala nirushie kama 5,000. Lakini wallahi nasema Mungu ananiona, sikuvutiwa hata sekunde. Yaani hata ka point tu kakusema pana mwanamke sikuvutiwa. Na kingine nitazungumza baadaye. Biblia inasema kwenye Tito 2:11, neema iokoayo imefunuliwa. Na akili mkeshe katika sala. Petro wa kwanza 4:7 hiyo. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Lakini Timotheo wa pili 2:7 inasema Mungu atakupa akili. Mwambie mwenzako lazima uwe na akili sana sasa hivi. Usipuuze mambo yanayohitaji nini? Akili. Yaani shughulisha akili yako. Hata ndio ni swala lingine nitazungumza baadaye. Hivi wewe na akili yako unaruhusiwa picha ya namna hiyo? Wewe mwanaume mwenzangu wewe na wewe kijana, unaruhusiwa picha namna hiyo mtu amefanya hivi? Anakuita Kimara. Kwa hiyo unajiona ni wewe tu. Kwa nini hata wagonjwa wewe hajaitwa ambaye yuko jirani pale? Mengine ni akili tu. Kwa nini ajinadi kwenye mtandao humu? Ni akili tu. Na wengine ndio wanaendaga hivyo, akifika pale anapigwa roba. Huko wapi tuone hapa? Nimekuona hapa. Kumbe ameandama njemba manne yako pale. Yanasema kija huyu hapa. Kichochoro hicho kata kushoto. Ndio niko kwenye kichochoro kishoto kushoto kwenye mnazi. Na unaenda anasema mnazi huu hapa. Ukifika wamekukaba mjinga mkubwa wewe. Kumbe wewe unaweza kutongozeka hata kwenye simu tu. Mimi kama mchungaji wako nipo nasema piga, piga. Sasa akili tu. Unakutana na mtu mtandaoni na mwenyewe anakutisha. Na hapa niko hapa natafuta mume, natafuta mume, alafu mimi niko tayari maisha yoyote.
Kwenye kijana, namba zangu za simu ndi hizo. Yaani wewe tangu kuzaliwa wanawake wanapatikanaga kwenye simu. Namba yangu piga 0722. Na wewe simu nimeona kwenye mtandao linajibadilisha huko jana mke, jana ume nasema ndani. Mimi nimekupenda kwa kweli sura yako. Akili, maandiko yanasema huu ni wakati mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Iweni na nini? Mwambie mwenzako uwe na akili. Akili iko kwenye mambo mengi. Akili ya kumjua mwenzio yukoje. Akili ya kulinda watoto wako. Asubuhi nimetoa mfano mmoja. Na mshunju nisikie. Mdogo wangu mimi anayenifuata, mdogo wangu mimi anayenifuata alizaa na binti wa kazi. Asante, ubarikiwe na wewe kunywesha hivi. Ingawa mimi na mapafu ya ngamia naweza kuhubiri hata masaa 3 nisinywe maji. Unaona? Yule mdogo wangu alizaa na house girl wa dada yake. Unajua kilichotokea kilikuwa nini? Dada yake alikuwa mwalimu kama mwalimu Shunju, lakini alikuwa na akili. Anaenda kulala, anasema maandazi hayo mkande alafu mchome. Ameacha kijana binti mvunja ungo na kijana wale ya kwanza wako pale, wakande maandazi wachome. Wako jikoni, vyumba vya nje. Yeye kaenda kulala ndani, amefungua mlango wa kwanza, amefungua wa pili na watatu, amelala. Mwanamke namna hiyo ambaye haina akili ipo haipo? Kama mwingine sio wewe. Mambo mengine ni akili tu. Unamletea vurugu mume wako, umeacha mdogo wako yuko hapo. Kama andalie chakula huko. Anapokuja anapokuandalia chakula. Yaani shemeji vumilia tu. Ili mama huyu dada yako bila kujua. Na nikueleze na nimewambia asubuhi nikueleze. Huyo mdogo wako huyo anampenda mume wako kuliko wewe unavyompenda. Hamwezi kuitikia, lakini hiyo ni akili. Na wewe nisikilize wewe. Hata wewe unamuona yuko nje. Wewe hebu geukie. Usimwachie dakika 5. Usifikiri kana mchungaji hapo. Pana mchungaji mwanaume. Kwani wewe sio mrembo? Unaniangalia? Hiyo ndio nini? Akili. Na huyu anajifanya kama hayaoni matatizo ya Eli hata kidogo. Kumbe ana matatizo 105. Wewe kama yaani mtu kujibu. Huyu haoni kama umeolewa na mwanaume mkorofi. Anasema shemeji pole. Dada ndio anayeongea ongeaga. Kwa hiyo ni akili tu. Akili moja wapo tuongelee wapi mambo yetu bila kuwepo huyu. Lakini sasa nyanya unafikiri na anakutia moyo useme nyonyo kwa huyu. Hakutii moyo. Atakuzunguka. Mbele yake onyesha jinsi unavyompenda mume wako. Mume wangu niachie mume wangu bwana, huyu unamwandalia mwenyewe, unajifanya hata kama ni act tu. Mnipigie makofi na akili mimi. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kuwa na akili kuliko kipindi kingine chochote. Kuliko kipindi kingine chochote. Unaleta vurugu kwa mume wako, anashinda ofisini na wanawake. Wanatembea wananyanyamia tu hivi namna hii. Wewe akija unasema umempoteza hujampoteza. Hujui kuvaa, unanuka kikwapa, huko anashinda na perfume tu. Ukiishi na mtu namna hiyo, na wewe akitokea mbele yako unamwambia unanioneje leo? Unatuonaje ka perfume? Saa zingine unatembelea tu ofisi yake, unatembelea unaangalia, aina watu wake anayeshinda nao ngoja. Na mimi ngoja niende kwa fundi. Sasa unaangalia unaona. Sasa anashinda na watu kwa namna hiyo. Wewe kutembea unafanya hivi. Badilisha nguo. Bwana hizo viatu badilisha, mimi sipendi na hiyo nguo uliyovaa sipendi. Kama una watu huko kabebe hao hao. Atawabeba kweli. Na mwanaume mwingine sasa jinsi ilivyo, akipanda yeye kiwango, mke wake hapandi kiwango. Sasa anachokifanya, anaanza kuangalia wale walio wazuri wale, kumbe na mke wake angemfanya angekuwa mzuri kama wale wale. Anaanza kuvutiwa. Sisi unajua sisi tunataka mwanamke fulani hivi. Sisi tunataka nini? Alafu huwa tunaona kama leo nimeona nikajua huyu ameniiga asubuhi kavango fulani kama ametaka kunitafuta hivi. Yeye anaona sijaona, lakini nipiga hivi macho nikaangalia. Yaani kwa haraka tu nikasema ananiaibisha, nikasema ananiaibisha. Alivyokaa kila mtu ukisema huyo mke wangu, wanasema jamani pata. Out appearance. Na yenyewe ni ya muhimu. Kwa hiyo sio tuone. Tunaona sio Sasa unaona hapa ndio nimekwama. Ndio mke wako anasema huyu. Kwa hiyo ni maisha yanataka akili fulani hivi. Na ndio maana na Biblia imetuambia hivi, iweni na nini? Na akili. Kingine tutasema baadaye. Ni kipindi cha kuwa na ufahamu mkubwa mno mno. Mtu mmoja alizungumza hata akili ya kuongea tu kwamba wanaume hawataki sentence, wanataka sentence, hawataki vineno vya mkato mkato hivi. Ulikuwa wapi? Baada ya kusema ulikuwa wapi, naambia mume wangu usione hivi, nahofia usalama wako ukiwa huonekani na waza utakuwa umemfanya nini mume wangu. Na naomba nasema ananipenda. Ananipenda. Ukisema ulikuwa wapi, nasema ananifuata fuata. Ni akili tu. Umekereka na jambo lake, unajua jinsi ya kuwasilisha nini? Sentence. Lakini sio upande wa wanawake, na sisi wanaume tunatakiwa kuwa na akili. Unaweza kuzunguka huko hapa hapo, huna akili, upo upo tu. Wewe unakaa tu, mwanamke kila siku anavaa, uelewe amevalia wapi, ameshona wapi, amesukia wapi, wewe unaendelea tu. Ubaba umekuja unakula tu kuliacha hela ya mlenda. Mpaka siku nyingine mwanamke anataka kuuliza, hivi wewe baba wewe unaelewa hivi tunavyotoka? Mimi sijajua wewe mwenyewe utakuwa unafanya mpango mpango. Unatuma mtu kwa mangi akakopi, anaenda kujieleza kwa mangi, wewe upo. Hiyo ni akili. Hiyo ni akili. Sio akili, ni kipindi kinahitaji ufahamu mkubwa sana, tahadhari kubwa kwa watoto, namna ya kufanya, nani anashinda na watoto wangu, mume wangu anashindeje, ana nini kinampoteza, namna gani naweza nikamsaidia asipotee, huyu mwanamke kuna nini kinaweza kumpoteza, namna gani natakiwa kumsaidia asipotee. Ni mambo yanayohusu ufahamu. Ufahamu unaendana pamoja na tahadhari ya kutosha. Jamani, amina. Jambo la tano ambalo kanisa tunatakiwa kulijua kama wajibu wetu, hatupaswi kuogopa. Zaburi ya 46 mstari wa kuanzia wa pili inasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Nasema hatupaswi kuogopa. Kwa namna yoyote tutatoboza upande wa pili. Kwa namna yoyote tutatoboza upande wa pili. Na mimi siko hapa kualisha hofu, museme itakuwaje, nipo kueleza hali ilivyo, lakini nina historia ya kwamba mazingira yoyote kanisa liliwahi kuishi. Wakati dunia imeharibika ya kwanza, Mungu alijua jinsi ya kumtunza Nuhu. Imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sisi tuna neema machoni pa Bwana, tutaishi katika dunia hii iliyoharibika. Yule Mungu aliyemtunza Danieli kwenye shimo la simba akawa salama, tunaye. Yule Mungu aliyemtunza Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuri la moto wasiungue, tunaye. Mwambie jirani yako usiogope. Maana kuna hofu imetamalaki, tutaishije? Nataka nikwambie hili miongoni mwa jambo kanisa utatakiwa kufanya. Tunapopita tusiogope, Bwana atatutunza. Tuna ahadi moja tu ya kwamba mambo haya yanapoendelea kuwa mabaya, Yesu atashuka upesi kuja kulichukua kanisa lake. Hawezi kuacha uharibifu mpaka ufikie hatua ambayo hatuwezi kustahimili. Hawezi. Atakuja kutuchukua. Jamani, amina. Hiyo iko kwenye kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa pili. Lakini sita, tuyahubiri haya. Isaya 58 mstari wa kwanza. Wajibu mwingine wa kanisa ni kuyahubiri. Kuyahubiri haya na kuwaambia wanadamu hii sio mapenzi ya Mungu. Imeandikwa katika Isaya hiyo 1:8 inasema, piga kelele usiache, waambie watu makosa yao. Moja ya udhaifu tulionao mkubwa sasa, kanisa limenyamaza. Ukienda kwenye mavyuo huko ndio kwenye takataka zingine hizo zote. Zamani huko kwenye mavyuo akizuka aliyeokoka mmoja alienda chuo, alikuwa anabadilisha chuo. Lakini sasa sio tuna mmoja. Tuna Kasvet yako huko, tuna Tayomi yako hapa. Lakini ni balaa. Wanachuo mpo, mliokuja hapa wanachuo mpo. Sasa hivi wanasema ole wako chuo kijengwe karibu na eneo lako, mesha. Na nguvu, nihubirini neno la Mungu hapo. Onyesheni utaua kwenye hizo shule zenu. Ili ni janga tulimalize. Mbona waliokoka wanaongezeka lakini na maovu yanaongezeka kwa nguvu zaidi? Pana tatizo hapo. Tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tuyahubiri.
Haya jamani, amina. Na mwisho, jambo la mwisho la kufanya ni maombi. Njooni tuombe. Wateule wa Bwana, njooni tuombe. Dr. Mwakasebele, njooni tuombe. Hata kabla ya kwanza praise team, tuanze na maombi kwanza. Baraka, njooni tuombe. Mimi mwenyewe nina nusu karne nimeshapita, naenda karne ya pili. Nusu nimeshaimaliza. Na naenda kumalizia karne moja. Yaani naifukuza miaka ya kufikisha karne kamili, lakini nusu nimeshavuka. Nyinyi bado. Kwa hiyo haya yatawatokea mkawa wabichi hivi hivi. Ndio mtakuwa mnajionea sebene yenyewe inaendeleje. Njoni tuombe. Na maombi yanayozungumza hapa sio maombi kama ya kuhesabia tasbihi. Sio maombi ya kuhesabia rozari kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Salamu alaykum mjane mabwana na mbarikiwa kuliko watu wote na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu mama wa Mungu tuombee kwa sababu sasa na saa kufa kwetu. Amina. Moja hiyo. Mbili. Salamu alaykum mjane mabwana na mbarikiwa kuliko wanawake wote. Unaongea ongea tena tatu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama sasa na siku zote na milele. Amina. Sio maombi yanaweza kubadilisha kizazi hiki. Yanataka maombi, maombi hasa. Kama tunafunga tufunge. Jamani, amina. Kama tunalia tufanye nini? Tulie. Hakuna ambaye yuko salama. Vinginevyo majuto ni mjukuu, utakuja umelia mpaka na kamasi, lakini mambo yameshaharibika. Binti zako ameshapolwa, ameolewa na mwanamke mwenzie. Kijana wako wa kiume ameshakuwa shoga na mwanaume mwingine. Anatembea amelegeza suruali. Unamwona yuko zoba zoba, mama mama. Tunakimbia maombi hapo. Tuseme Mungu atusaidie. Naomba tusimame watu wa Mungu. Tukiwa tumesimama, nyosha mkono wako wa kuume kwa ajili ya muda wetu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Yesu, nimesikia maneno haya na janga hili linalokumba dunia, janga la ushoga, na mimi nipo ndani ya dunia hii. Bwana, ninaomba msaada wako, nisaidie Bwana, ili Mungu wa mbinguni, athari hizi za ushoga kwanza zisiguse maisha yangu, zisiguse uzao wangu, zisiguse wanaozunguka, lakini zipotee mbali, na zikataa katika nyumba yangu, na zikataa katika mtaa wangu, na zikataa katika kijiji changu, na zikataa katika kanisa langu, na kataa katika mkoa wangu, na zikataa katika nchi yangu, na zikataa katika taifa, na zikataa katika ulimwengu. Zishindwe katika jina la Yesu. Wale walioanzisha na kuzifanya kwamba ni haki, Mungu wa mbingu na yeye, shughulika nao mwenyewe, shughulika nao mwenyewe. Mimi ninawaombea, na wale waliokwisha kuharibika hawana namna ya kuchomoka huko. Bwana wa rehema, wewe watoe huko katika janga hili. Hebu omba mwenyewe kwa moyo wako. Ola bakanda la basi. Ola bakanda la basi. Ole abakancha basi. Ole abakancha basi. Ole abakanda la basi. Ole abakanda la basi. Ole abakanda la basi. Rika moshaka. Rambo shaka basi. Rika moshaka. Ole abakanda la basi. Ola bakambosa. Rindo moshaka. Huli abakanda la basi. Raka pasaka. Rando moshaka. Huli ikisi. Rambo seka. Rika masanga masaka. Randa masaka. Rikulianda masika. Ramba saka. Wewe ambaye unahitaji maombi maalum, weka mkono kwenye moyo wako hapo ulipo. Wewe unahitaji maombi maalum, unasema mchungaji niombee. Unataka maombi pengine kwa ajili ya kizazi chako. Unataka labda maombi uelewe nini kinaendelea kwa mke wako au kwa mume wako. Kuna mahali unahitaji maombi, au na mdogo wako humuelewi, au na kaka yako humuelewi. Najua mambo yako katikati yetu kabisa. Unahitaji Bwana mwenyewe aingilie. Haya ni mambo mazito magumu mno. Na kuna wakati mwingine washirika wanakufa kisabuni, hata kuyaongea wanashindwa. Lakini naomba nikutahadharishe, wako watu wanaanzisha usagaji hata kanisani.
Wanaona namna ya kuondoa tamaa yake kama mwanamke, basi ajihudumie kama anahudumiwa na mwanaume ili kuziondoa tamaa. Naomba nikuambie leo, Bwana akupe nguvu ya kustahimili, na inawezekana, na inawezekana. Wako wale ambao ni vijana wanaona namna ya kuepuka na tamaa, wanajichua, labda ndio hiyo wanaona inafuu, utajilemaza na utakuwa mbovu kwenye ndoa yako utakapokuwa umeoa. Nataka nikuombee neema ya Mungu ikusaidie. Baba, katika jina la Yesu, hapo ulipo mtu yoyote ambaye anahitaji maombi fulani, anaona kuna mahali ibilisi anaweza kupiga, kuna mahali ibilisi anaweza kuingilia, iwe kwa binti, iwe kwa kijana, iwe kwa mdogo wake, kuna mahali anahitaji msaada wa Mungu, weka mkono kwenye moyo wako tu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watu hawa walioweka mikono kwenye mioyo yao kwa ajili ya kuomba ulinzi na msaada kwa maeneo ambayo wanaona wanaweza wakawa wahanga katika maeneo hayo, iwe ni eneo la mke, iwe ni eneo la mme, iwe ni eneo la watoto wa kike, iwe ni eneo la watoto wa kiume, iwe ni eneo la wafanyakazi wa ndani, iwe ni eneo la mume, iwe ni eneo la mdogo wake wa kike, mdogo wake wa kiume, mjomba wake na mtu mwingine, mahali ambapo ni shida. Wako wengine wana watoto mahosteli huko ambao Bwana ulinzi wake unahitaji wewe, na wako ambao wanakuhitaji wewe, Mungu wa mbingu na nchi. Naomba Bwana watokee, fanya njia pasipo na njia, nenda katende Bwana. Tunapinga janga hili la ushoga, tunalikataa kama kanisa katika jina la Yesu. Hatuko tayari kuona nchi hii ina wanawake wanasagana, hatuko tayari kuona nchi hii mume na mwanaume wanaoana, hatuko tayari kuona nchi hii wanandoa bado wana mambo mengine yaliyo kinyume ya kukutana na wanaume wengine katika na wanaume kwa wanaume tena, au wanawake kwa wanawake tena. Hatuko tayari kuona nchi hii watu wanabadilisha jinsia zao. Hatuko tayari katika nchi hii kuona watu wanagoma utambulisho wao wa jinsia ambayo Mungu amewaumba.